Sisi kama wanabunge la wananchi tunaambia msichana yetu Winnie, heshima si utumwe. Respect is two-way traffic. Sisi kama wanabunge hatutaona giza, tuendelee tukojoe kwa nyumba. Tutakuchapa kiboko kama msichana yetu kama unakosa adabu kwa mzee. Mzee aheshimiwe asiheshimiwe? Oburu aheshimiwe asiheshimiwe? Sisi katika nchi ya Kenya, katiba Article 10 inasema mzuri, culture is the foundation of the nation. Sisi kama wananchi, kama wana Kenya, lazima tufuate culture yetu. Mimi kama Mjaluo, tofauti na bunge, nasema ule msichana tumemwachia our clan elders, hatutampeleka kwa familia yake kwa sababu ametoka mbeleni, mbele ya watu akaanza kupigana na mzee. Kwa hivyo hiyo lana tunasema iende peke yake, na asipotaka lana atoke nje, akuje mbele ya bunge la wananchi aombe msamaha kwa kudharau mzee wetu Daktari Patron Oburu Odinga. Aombe msamaha, siombe msamaha?
Winnie Odinga, uko msichana mdogo sana, heshimu wazee. Uko ile kazi utapewa, kazi mzuri sana. Tulia, uko mtoto mdogo, pia wazee heshima, na hapo ndio utaheshimika, msichana wetu. Msichana wetu si hatutakuchukia.
Sisi kama bunge la wananchi tunasema Baba Raila Amolo Odinga wakati alikufa alituacha kwa mkono wa serikali. Aliwacha nchi kwa mkono ya serikali na aliwacha wananchi kwa mkono ya amani. Raila alituacha na amani ama hakutuacha na amani? Baba alituacha na amani au sio? Tunataka amani, hatutaki amani? Tumeona kama bunge la wananchi watu wameanza siasa ya kugawana nchi na mapati. Sisi kama bunge la wananchi hatuangalii mahali popote, lakini tunasema ukweli. Tunajua baba yetu Raila Amolo Odinga wakati alikuwa uhai hapa bunge alikuja akakaa na sisi maskini, wale watu walala hoi, wale watu wanaojulikani. Sisi baba alikuwa anatutambua. Raila alikuwa anatutambua ama hakukuwa anatutambua? Kwa hiyo spirit tunajua Raila anatoka katika family gani, na family ya Raila lazima iheshimiwe kutoka kwa mkubwa yao. Sisi kama wananchi hatutakubali kuona makosa ikitendeka na tunyamaze. Tunawaambia wale wanasiasa, wale wanataka kujianzisha, tafadhali, sisi kama wananchi wa bunge la wananchi tunaelekea election na tunataka amani katika nchi letu la Kenya. Hii nchi hatutakubali kuwe kama nchi ya Uganda ambayo inadiktetiwa. Hii nchi tunaongozwa na Mungu na katiba ya nchi ya Kenya. Mtu yoyote anakuja na maneno yake, sisi wanabunge tunakukemea, tunakukataa ama tukukatai. Tunasema patron wa bunge ni nani?
Oburu Odinga.
Aheshimiwe Bwana Oburu Odinga.
Those people bringing confusion in ODM, we want to put them on notice. And let me start with the issue of ODM. When Jesus died, he left the people with the Holy Spirit, right? When Raila died, he left us with his brother. That is Dr. Oburu Odinga. That is why we are saying Oburu as the patron of Bunge la Mwananchi and also as the party leader on interim basis, we want to affirm as Bunge la Mwananchi, after much consultation and after wide consultation all over, we believe he should be now be crowned as the leader of ODM henceforth. And we need to be clear on issues. These small boys that think they can be governor in town, like Babu Owino, his time has not come. Can they rally behind the old man who used to talk to his brother? And every time Raila Odinga had a major announcement to make, Oburu was at his right hand. So he knows a lot than these small kids. As I wind up, without fear of doubt and without fear of intimidation, The president of Bunge la Mwananchi is none other than, and we are not speaking, Joey! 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 Thank you very much.
Tunajua kwamba tangia mwenda zetu aache nchi hii, mwenda zake aache nchi hii, tumekuwa na kiongozi ambaye alivishwa kofia ya kuendesha hicho chama, na huyo ndio kiongozi ambaye anafaa kuleta amani kwenye hicho chama. Mimi nawasihi tu hawa vijana ambaye wanatokea kwa chama wasome kwanza chama, wajue manifesto ya chama ni gani, ndiposa waanze kukanyaga kanyaga yule mzee ambaye amevishwa kofia na ofisi ya chama kuu. Kwa hivyo huyo mzee hajaja tu pale, mzee Oburu Odinga hajaja tu pale kuanzisha ama kuongoza chama bila kuwekwa pale. Amewekwa na vigogo wa chama ambao wanaelewa chama ni nini. Manake hicho chama kimetoka mbali, na huyo mzee Oburu Odinga amekuwa na chama tangia chini, tangia kiundwe, tangia kiletwe katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo hawa vijana wampe nafasi mzee na wasome mzee ataendesha chama vipi. Manake hii manunguniko na vita ambayo vinakuja kwenye chama pia vinaleta hisia mbovu na nia mbaya katika nchi. Saa hii tunataka maendeleo, na chama kikiwa na amani lazima maendeleo itakuwa. Kwa hivyo mimi namuhisi tu huyu msichana wetu ambaye anaitwa Winnie, yeye yungali mdogo sana. Akae nyuma ya babake mdogo, asome chama kinaendeshwa vipi, ndiposa ajue ya kwamba kuna nafasi ambayo atapewa na viongozi wengine. Msije naona viongozi wadogo wanachukuliwa na wengine, wananunuliwa na wengine kuja kuvuruga chama. Mimi nawasia kwamba waketi chini, wazungumze na mambo itakuwa barabara. Kwa hayo machache.
We want to tell the freelance politicians within ODM that the post-Raila dispensation is legitimately led by Dr. Senator Oburu Oginga. Not on an interim basis, but substantively. The Honorable Oburu Odinga is not just the custodian of the spirit and legacy of Raila Odinga, but he has now been entrusted as the manager of broad-based government affairs. Bunge power. Power. Bunge power. Power. Therefore, the freelance politicians and other affiliated politicians led by Winnie Odinga and others, the message should be very clear. Do not undermine the authority of the party leader of ODM. Do not undermine the authority of the patron of Bunge la Mwananchi, which is Senator Oburu Odinga, because if you undermine his authority, you sabotage the broad-based government. And the broad-based government has anchored unity in this country. It is the broad-based government that has brought cohesion and peace in this country. Therefore, it is in bad faith to undermine his authority, whatever or whichever capacity you hold within the ODM fraternity. You have no right, no power to undermine a critical organ of the party, such as party leadership under Oburu Odinga. Number two, we want to urge the President, William Ruto, to strengthen mechanisms of cooperation with ODM. We also want to urge him to make clear frameworks for dialogue, coordination, and partnership with the ODM party, because the rapprochement between the majority party in parliament and the minority party in parliament has brought stability in this country. And right now we can see development equally spread across the country.